Kama umetembelea page ya Rayvanny huko Instagram, basi utakuwa umekutana na promo ambayo anaifanya yeye mwenyewe juu ya nyimbo zake ambazo anapanga kuzitoa kwenye msimu huu wa Valentines ama msimu wa mwezi wa wapendanao. Unafahamu ni mwezi wa pili na of course tuko kwenye mwisho wa mwezi wa kwanza. So mwezi wa pili tarehe 14 hapo tunafahamu ndo siku ya wapendanao. Sasa hizi nyimbo ni kama EP fulani hivi ambayo aliita Flowers, ambapo kulikuwa kuna wimbo wa I Love You pamoja na Naogopa, ambazo hizi ni nyimbo mbili zilishatoka tayari, hopefully unazifahamu, lakini kuna nyimbo zingine sita ambazo bado hazijatoka, na upo wimbo unaoitwa Te Amo, kuna Mama la Mama ambao amemshirikisha Mr Blue, Ex Boyfriend, Sweet Melody, Vumilia pamoja na One ambao amemshirikisha Kareen mtoto wa GADNER G Habash. Sasa ameanza kuzitoa baadhi ya picha ambazo nadhani walizipiga location wakati wana shoot videos za hizi nyimbo. Picha ya kwanza akiwa na Mr Blue, na leo ameweka picha nyingine ambazo zinamuonesha akiwa na Kareen mtoto wa GADNER, na ameweka hii picha alafu akaandika tu hashtag flower season, hashtag flowers 2020. So unaweza kaelewa kwamba kwa msanii kama Kareen ambaye hana muda mrefu lakini amepata nafasi kidogo ya kufanya vizuri platform za hapa na pale, unaweza kuelewa kwamba hii ni kolabo yake kubwa ambayo itamfikisha mahala fulani, na ukielewa kwamba ana kipaji kikubwa sana. So mimi mwenyewe nina hamu vile vile ya kuisikiliza hii kolabo, na naamini atakuwa amefanya vizuri sana kwa sababu hii ni platform kubwa kwa yeye kuweza kushirikiana, kwa sababu Ray ana uwezo sasa hivi wa kutengeneza audio kali kwa sababu ana studio, lakini vile vile uwezo wa kutengeneza video kali wanao kwa sababu tayari director Kenny yuko pale Wasafi na ni rahisi sana kutengeneza ama kushoot video, unaona eh? Kwa hivyo uzito wa kolabo hii kwa Kareen ni mkubwa sana kuliko Mr Blue, kwa sababu naamini kwa Ray kufanya kazi na Mr Blue kwake Rayvanny ni kama it's a dream come true, kwa sababu anafanya kazi na mkongwe, alafu ni heshima kwake, unaona eh? The same as Kareen ambaye kwake kufanya kazi na Rayvanny ni kama inamsogeza sehemu nyingine, kutokana na Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wenye nguvu na wanaofanya vizuri sana kutoka hapa Tanzania, au sio? Sasa Rayvanny amewaachia swali mashabiki zake na kuwahoji pengine ni wimbo gani uanze katika hizo nyimbo zote ambazo ana plani kuzitoa. Wewe una mtazamo gani, pengine ipi ambayo unatamani, ni collab ya Mr Blue ama collab ya Kareen ama hizo zingine ambazo amezifanya na wasanii wengine na zingine yuko peke yake? Share mtazamo wako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.